Kwa taarifa tanzia ni kwamba familia moja katika kijiji cha Elugulu, eneo bunge la Butula katika kaunti ya Busia, inaomboleza vifo vya jamaa wao watatu ambao waliaga dunia Jumamosi iliyopita kufuatia ajali ya barabarani eneo la Barober kwenye barabara ya kutoka Bumula kuelekea Enjinja baada ya gari kubingirika mara kadhaa. Watatu hao ambao ni Caroline Awino, Margaret Akuku na Lilian Adiedo walikumbana na maafa hayo baada ya gari waliokuwa wakisafiria kutoka kwenye hafla ya matanga kijiji cha Simuli kabla ya gari lao kupoteza mwelekeo likijaribu kuhepa pikipiki iliyokuwa imebeba mbao kisha kubingiria mara kadhaa. Aidha, manusura wengine sita waliokuwa kwenye gari hiyo wanaendelea kupokea matibabu.
Mamangu alikuwa mtu wa muhimu sana. Ndiye aliyekuwa mbele na nyuma, ndiye aliyekuwa aliyetubeba sisi kama familia, na hakuna mwingine katika hii boma anayeweza kutusaidia.
Mamangu alikapofika sikuweza kuelewa kama ako hai ama amefariki. Aliingizwa ndani, nikaongoja daktari wafanye huduma yao ndio wanipe ujumbe. Baada ya muda mfupi, daktari mmoja alikuja, siwezi elewa kama ni daktari ama ni nurse ama ni clinical officer, sielewi, but mmoja, one of the staff, alikuja akanifikishia ujumbe kwamba mamangu alifariki.
Na mahali penye walikuwa hizo barabara pia bumps ni kidogo sana, hazitoshi. Barabara pia si pana vile. Sasa ali lose balance vile alikuwa anajaribu kupita huyu mtu wa